Mambo mzima.
Safi kabisa ndugu yangu. Mimi niko poa, sema bingwa, ubingwa wa hii ndo niliwaeleza kwamba hawa watoto akija kwangu mimi lazima niwapige lita 20.
Bingwa gani? Hii ndoo ya nini?
Kwa hiyo magoli hayo yalivyokuwa mengi mengi nikaona bora nibebe ndoo kabisa, maana migoli 7 yote mimi ningebebea wapi? Kwa hiyo ndio maana nikaamua kubeba ndoo hii ili nitie magoli yangu humu yametulia humu. Na hii yote tunajitofautisha kati ya mtetezi wa makombe na wale wasindikizaji. Sasa hivi kuna wasindikizaji na mtetezi wa makombe. Sasa hapa sasa yashajitofauti, yashajitenga. Yaani kama ni maji hapo kwenye mafuta hapo kwenye maji yashajitenga. Kwa mtetezi wa makombe yote mawili mmemuona mpaka hivi sasa. Michuano hii tangia ianze hakuna aliopiga goli 4 goli 5 zaidi yangu mimi kumpiga mtu Jumatatu mpaka Jumapili.
Kweli.
Na wale
Alifunga goli 4, Azam alifunga goli 9.
nani hao?
Azam alishinda 9.
Nimesema michuano hii tangia hii 10 na ngapi 32 hapa. Hakuna, yani tangia ianze 32 bora. Hakuna mtu aliofunga goli 5 zaidi yangu mimi kumpiga mtu kipigo cha form 6 na ziada juu. Ina maana nimempiga kipigo cha form 6 na la kwenda kupumzika nyumbani. Na ndio maana nimesema kwamba sasa bingwa kashajulikana ni nani. Nimejitofautisha.
Kwa nini?
Bingwa makombe yote mawili nishajitofautisha kwamba wale wasindikizaji ndio wale unaona anashinda kigoli kimoja, hivyo hivyo kigoli kimoja, chupili chupili ndio hivyo. Lakini bingwa wa makombe yote mawili ndio huyo anapiga chuma 7, kwamba hapa tushajitenganisha kati ya wasindikizaji na yule. Unajua msindikizaji hata kama unamsindikiza ndugu yako kwenda safarini, yeye huaga anaishia stendi, ila yule anayekwenda safarini huaga anaondoka mpaka mikoani. Kwa hapa ishajulikana kwamba kisindikizaji anaoishia stendi akina nani na yule anayesafiri mpaka kwenda kwao ni nani. Mimi napanda gari naondoka zangu mpaka nyumbani, ila hawa wasindikizaji siku zote nakwambia kwenye msafara mamba hata kenge wamo. Sasa hawa kenge wacha waendelee kutufata sisi, ipo siku watakuja kupotea. Na yote hii kwa sababu gani? Yote hii kwa sababu tuna wachezaji wazuri, uongozi mzuri, management imeenea. Huwezi kuja kucheza mechi huna kocha, huwezi kuja kucheza mechi huna hata mwenyekiti, huwezi kuja kucheza ya, lazima ushinde kigoli kimoja cha chupili chupili. Tena ukiangalia mimi Rhino Rangers mimi simjui hata alikotokea, nasikia siku katokea Tabora, mimi simjui hata alikotokea Tabora, lakini yule mwenzangu mechi aliocheza jana, mi shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, yani wale wote wanajua na shamba la Bwana Eli. Ukiangalia zile jezi unajua kabisa hii shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli, ndio mechi ya jana. Lakini unaona kapelekewa pila kutoka Tanga pale, ulimi huu ulimi ndalo umemtoka hapa. Ndio hivyo chupili chupili kigoli kimoja. Lakini mimi zangu ni kupiga 7. Na hii yote tunajitofautisha kwamba kuwa na kocha aliyekuwa bora ndio vizuri, ila kutokuwa na kocha ambaye anasimamia mechi mbili anatimka. Ushawahi kuona wapi? Kocha yule wa kwao kasimamia mechi mbili jamani. Kasimamia dhidi ya Mbeya City chupili chupili hapa. Kaenda kusimamia na Dodoma Jiji chupili chupili, ndio mwisho wa siku wanavirudi sasa. Wamefika airport, mwisho wa siku wameenda kwenda kukikao, wanampa mkataba. Kumbe mkataba ulikuwa hajampa. Sasa walipofika kwenye mkataba hapo ndo waliposhindwana sasa. Wakamwambia
Leo umezihesabu goli zilizofungwa ni 7, lakini unawajua wafungaji? Pengine huwajui, umeshawasahau.
mimi bwana, kwanza kule waga tunacheza sana ngoma. Mimi muda wote nilikuwa naona watoto wale wanavyoshangaa jezi za Aziz Ki. Kwa hiyo mwisho wa siku naona kalaluliwa goli 7 pale. Ninachojiangalia mimi kwamba utetezi wa nani mimi? Sisi kule ni mwendo wa ngoma. Yaani hata wewe mwenyewe siku moja ukitaka kula burudani, njoo kule mzunguko huko. Kule ni mwendo wa ngoma. Yaani kule unashangaa nyavu zinatikisika huku tunaendelea kudunda dunda. Wapige hao, wapige hao, wapige, wakinama, wakinuka, himo, wakinama, wakinuka, himo. Kwa sababu mimi nina kikosi ambacho hata kama ni wakinama, wakinama, nikiinuka tu unashangaa nyavu zinatikisika kule, unaona. Kwa hiyo unaona jinsi gani walichokuja Rhino Rangers. Nikuja kushangaa jezi, wakawa nashangaa jezi ya Aziz Ki. Hili gorofa nikajenge kwetu Tabora, hii daraja si nikaweke pale nyumbani kwetu. Hey, sasa walikuwa wanashangaa zile jezi sasa zile nyumba nyumba zile. Ya, wakajikuta na kung'utwa huku, unaona. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba sisi tuko very smart, na hii yote kutokana na nini? Kutokana na kuwa na kikosi bora. Maana hapa tungevaa jezi nyeusi, tusikie oh hiyo jezi nyeusi, lakini leo alivaa jezi gani? Za kijani. Sasa hapo unaweza ukasema kwamba ni jezi, ni kikosi kilicho kwa bora na uongozi uliokuwa bora. Kwanza sisi makocha tunavyowaleta, hatuwapagi sisi masharti magumu.
Sawa, nikukumbushe tu, leo Musonda ameingia kambani mara 2. Unalifahamu hilo?
Kwanza unavyozungumzia habari ya Msonda, ndo juzi juzi wale Simbilisi tutakuwa tukutana nao mwezi wa kwanza, wakailisha mechi wakaipeleka mwezi wa pili, mwezi wa pili akailisha akaipeleka mwezi wa tatu, mwezi wa tatu akailisha akaipeleka mwezi wa nne. Kwa hiyo unapozungumzia habari ya Msonda ni habari nyingine bwana. Kwanza sisi tuzungumzi na watu ambao hawana kocha, hawana hata uongozi. Wanamleta nani yule nani amekuwa campaign manager Amazoki. Si huyo Amazoki sasa.
Kampeni manager.
Sasa hivi kaja unaposema kwamba kasajiliwa kwa watoto wa Mudi, kapitia dirisha gani? Kuna dirisha gani liko wazi au kuna mlango gani uko wazi? Madirisha yote yashafungwa, milango yote yashafungwa. Haya, kapitia wapi yule? Yule kaletwa kuwa campaign manager wa wale mabwana. Kwanza uchaguzi wenyewe waliofanyia, yani wamekaa kwenye kilinge kule, si kwenye kahawa kule, yani hawana hata ofisi, maskini wa Mungu. Unaona ni jinsi gani? Ndio hiyo ndo sababu ya kujitofautisha kwamba kati ya wazurulaji FC na sisi tuliotulia mjini. Unajua mzurulaji atabaki kuwa mzurulaji na mtuliaji atakuwa mtuliaji. Na ndio maana hata wanapomsajili kocha wanampa masharti ambayo kocha hayawezi. Hivi huwezi kusema unampa kocha masharti magumu kama haya. Unasema kocha ukitaka kujiunga na sisi, moja, uchukue ubingwa mbele ya Yanga, uchukue FA mbele ya Yanga, umfunge Yanga mwezi wa 4.
Ndio aliambiwa hivyo.
Kwani kocha kilichomkimbiza nini? Masharti na vigezo ndio hivyo. Achukue ubingwa mbele ya Yanga, achukue FA mbele ya Yanga, afikishe robo finali klabu bingwa. Jamani, hivi amfunge Yanga mwezi wa 4 anatokea wapi kwa kikosi kile ambacho kakikuta kina mnania kina bonge la mwili wamekisajili? Na yeye alivyotoa vipengele hivi hapa, katoa masharti na yeye ndo hapo aliposhindwana. Akasema moja, siwezi kuchukua ubingwa mbele ya Yanga; mbili, siwezi kuchukua Azam Federation mbele ya Yanga; tatu, Yanga siwezi kumfunga mwezi wa 4.
Sema hivyo Utopolo.
Sasa nne, siwezi kuwafikisha robo finali klabu bingwa; tano, siwezi kukubaliana na nyinyi kwamba eti Chama yupo juu ya Kibu Denis. Kibu Denis yupo juu kuliko Chama. Hapo ndo waliposhindwana hapo. Ndo kocha yule wakati anajadiliana ndo akasikia kibajaji kinaunguruma, mwisho siku kapanda kibajaji katimka zake yupo kwao huko.
Shukrani sana.
Ndo hicho walichoshindwana, kwambieni ukweli kwamba timu lao bovu.